Mnatuambia kwenye hotuba zenu hapa eti mnapiga maziara. Hivi hizo ziara mlizozipiga nyie wakubwa tokea tumeanza kutatua migogoro ya ardhi nchi hii, hivi mmetumia shilingi ngapi? Au kwangu mimi, kwa tafsiri yangu tu ya kawaida, ni hivi migogoro ya ardhi tunatumia kama dili kimtindo na kuweza kupata shughuli za kufanya, kwa sababu Mheshimiwa Spika, huwezi kuniambia tunakosa 10 billion. 10 billion ambao mimi na hakika Lukuvi pale kwa uzoefu wake na kwangu kama kwenye akaunti yake na bilioni 10. Kama mimi nao hivyo vidogo vidogo nakosaje? Kwa Mheshimiwa, kwenye eneo ambalo tunatakiwa, nasema na nasisitiza, kama kuna eneo ambalo Mheshimiwa Spika tunaiomba kamati ya budget on a very serious note iende ikaliangalie katika mtindo huo huo wa maeneo ya bunge tuliyozungumza, kama tunaweza tukaenda tukafanya mambo, ninaomba tumsaidie waziri. Ninajua waziri anaandika lakini anachekelea, sisi tunamtafutia hela. Tumsaidie waziri apate bilioni 10, tuondokane na matatizo ya migogoro ya ardhi nchi hii. Wananchi wetu wanateseka, wakulima wanateseka, wafugaji wanateseka. Lazima tuonyeshe leadership for once. Haiwezekani Mkapa akashughulikia migogoro, mzee wetu Mwinyi akashughulikia migogoro, Kikwete akashughulikia migogoro, marehemu Magufuli akashughulikia migogoro, na Mama Samia naye. Sasa tumepiga azimio la asubuhi, si ndio? Tukamsifu mama anapiga mwingi, si ndio? Sasa kupiga mwingi sio kwa mabarabara, kupiga mwingi ni kwa ajenda zinazogusa Watanzania, wafugaji walio wengi, wakulima walio wengi, wachimbaji madini walio wengi na kadhalika. Kwa ninaomba sana Mheshimiwa Spika, nimezungumza hili kwa sababu it pains. Watu wanaumia, halafu vijisenti vidogo vidogo tunashindwa kuvitoa ili kusaidia tatizo tatuliwe. La mwisho, swala la mradi wa Kawe. Kwanza nitambue baada ya kuhangaika sana, hatimaye project ya National Housing 711-1, 711-2 ya shilingi bilioni 45 inaenda kufanya kazi. Kwa niwapongeze wizara, japokuwa tulizembea, nchi ikapata hasara ya bilioni 100. Tusifanye uzembe wa namna hii, tunaliumiza taifa kwa kuchelewa kufanya maamuzi makini kwa wakati makini na kwa dhamira njema kusaidia nchi. Nashukuru sana Mheshimiwa.